Mbunge wa jimbo la Nyasa Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya ameipongeza serikali kwa ujenzi wa SIDO Ruvuma katika wilaya ya Nyasa.
Iliyojengwa.
Ametoa pongezi hizo leo alipotembelea majengo hayo ya SIDO.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo hii nimekuja kutembelea jengo hili la SIDO wilaya Nyasa ambalo nilikuwa nalipigania na kuliomba sana, kutokana na kwamba wilaya hii ni changa, inajaribu kujituma katika kutengeneza bidhaa mbalimbali ili kujiongezea kipato kiuchumi, lakini ilikuwa ni ngumu kupata mafunzo na kuweza kuona kwamba ni namna gani wanaboresha bidhaa zao. Tunafahamu kazi kubwa inayofanywa na SIDO katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tuliona kwamba mkombozi mkubwa ambaye ataweza kuwakomboa watu wa Nyasa ni pamoja na kuwa na taasisi hii kwenye eneo letu. Kwa hiyo basi niseme tu kwamba napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Waziri wa Viwanda na Biashara pamoja na naibu wake wa Viwanda na Biashara, lakini kwa namna kipekee mkurugenzi Mama Kibenda amesimamia sana jengo hili vizuri, na jengo limejengwa kiustadi na kwa kufuata viwango vya hali ya juu. Lakini tunawashukuru pia mainjinia wote waliohusika katika kusimamia jengo hili pamoja na mafundi ambao wengine walikuwa ni mafundi wetu wa kutoka eneo hili la Nyasa. Naamini uwepo wa jengo hili utaleta mabadiliko makubwa hasa katika masuala ya usindikaji na masuala yanayohusiana na viwanda vidogo vidogo kwa ujumla wake. Mimi naona kwangu ni zawadi kubwa sana ambayo imepatikana katika wilaya ya Nyasa, lakini ikizingatiwa pia kwamba na mimi mwenyewe nimehudumu katika wizara hiyo ya viwanda na biashara, basi naona ni kama kiinua mgongo kwa misingi kwamba sasa wananchi wangu watanufaika na hatua zilizochukuliwa na Wizara ya Viwanda na Biashara katika kuboresha maisha yao kiuchumi. Kwa hiyo hii ni nini?
Wilaya ya Nyasa ni moja kati ya wilaya ambazo shughuli za kiutalii zinakuwa kwa kasi kubwa. Hoteli za kisasa zinajengwa, wageni wengi wanakuja kutembelea. Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya alikuwa na machache ya kuiomba serikali.
Niwaombe tu sasa wizara kufuatilia na kuhakikisha kwamba sasa jengo hili lisiwe hapa sasa limekaa kama kitu tu kwamba sisi tufurahi tumeliona. Watu wana hamu na wanauliza kila siku mafunzo yanaanza lini, mafunzo yanaanza lini. Kwa hiyo niwaombe tu sasa kwamba hata kama sio yale ya moja kwa moja, basi ile ya kuja kutupatia mafunzo na kwenda, mafunzo na kwenda ni jambo ambalo sisi tunalitaraji lianze mara moja mapema iwezekanavyo, labda kwa lugha ya upole zaidi, lianze mapema iwezekanavyo. Na nazidi kuwashukuru na naamini itafanyika hivyo.
Kutoka katika majengo ya SIDO Nyasa, mimi ni mtembezi wako naitwa Geoffrey Seme wa The Green Voice TV.